Katika maisha yako usishindane na mtu. Watu wengi sana wanachanganyikiwa pale ambapo wanawaona marafiki waliosoma nao, marafiki waliokuwa nao, marafiki waliofanya nao kazi, wamepata mafanikio, wamekuwa na biashara kubwa, wamepata kazi na wanaishi maisha mazuri, wanachanganyikiwa. Sasa ukiona katika maisha yako unachanganyikiwa na watu wa aina hiyo, unaanza kushindana nao, basi unajiingiza katika sehemu ya hatari. Ni kwa sababu hujui huyo mtu ameanza kujikusanyia pesa kutokea lini. Hujui huyo mtu nyuma yake yuko nani ambaye anamsaidia, ama nani ambaye anashirikiana naye mpaka unamuona hapo alipofikia. Lakini pia hujui huyo mtu ana mawazo gani, alikuwa anawaza kitu gani katika maisha yake. Kwa kiufupi, huelewi system ya maisha yake. Kwa hiyo ukiona mtu labda umempita umri, ameanza kukimbia katika mafanikio, usichanganyikiwe ukaanza kushindana naye. Lakini kitu cha muhimu na kitu cha msingi ambacho unapaswa kujua na kutambua kuwa wewe una ruksa ya kwenda kujifunza, kuchagua vitu ambavyo unaweza ukavifanyia kazi na vitu ambavyo huwezi kuvifanyia kazi. Vitu ambavyo unaona vinakusaidia na vinatija katika maisha yako vichukue, lakini vitu ambavyo unaona wewe haviwezi kukusaidia katika maisha yako muachie yeye mwenyewe. Usishindane na mtu yoyote yule, ila kikubwa tu wewe angalia malengo yako yanataka kitu gani, alafu endelea kufocus katika hiyo mipango ambayo unayo. Hiyo itakusaidia wewe uweze kusogea mbele na uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unataka kushindana, unashindana, utachanganyikiwa katika maisha yako na utakata tamaa na uta lose focus. Kifupi wewe tu tambua kwamba malengo yako ni nini, anza kujishughulikia kuhakikisha unakamilisha malengo yako. Lakini ni lazima uwe ni mtu ambaye wa kujifunza. Chukua vitu vya muhimu, visivyo vya muhimu achana navyo. Angalia nguvu yako inaishia wapi. Ukiona kwamba nguvu yako ni ndogo, basi fanya pale ambapo unaweza. Usipoweza achana napo. Usichanganyikiwe na maisha ya watu yasikuchanganye. Kumbuka kuwa wao wana maisha yao na wewe pia una maisha yako.